Previously on Kikulacho.
Wewe niambie hapa hapa, mimi sitaki kwenda mbali, nataka mpenzi wangu anasikiliza kila kitu.
Na kwako ameenda na kwake. Sasa sawa. Nilikuwa naomba hela.
Mungu wangu, sasa hela natoa wapi?
Amemuua.
Sawa, sikatai, lakini sasa kama mtu analala na nani na kakake.
Yangu maskini.
Yaani mimi hata natamani nipate hata kifuto nimfute, sitaki urafiki naye. Kama una kifuto wewe nipe nifute saa hizi tu hapa.
Sasa shoga yangu sikia. Umesikia huo umbea huko mtaani?
Umbea gani?
Mgonga kwanza.
Ehe.
Kile kitoto cha kwa Mamudi pale.
Wapi?
Kwa Mamudi upajui na wewe?
Ah, mama Mdi yule pale jirani.
Sasa.
Ehe, kimetokea nini shoga?
Wewe, kimebebeshwa mimba.
Wewe.
Kile chenye kiko darasa la 7 kile.
Wewe kile ambacho kinajishebedua shebedua kikipita, mara kifanya hivi, mara kifanya hivi kweli?
Ndio hicho sasa.
I say.
Unajua na mimba ni ya nani?
Ehe.
Ha, shoga yangu.
Nipe umbea.
Mimba ni ya yule B kama unamjua.
Yeah! Yes wangu. B.
Sasa
B huyu.
ndio.
Huyu kijana huyu ninayemuona. Hey, shoga yangu la ya umbea kupeana.
Ehe.
Twende tukae tuyaongee.
Subiri kwanza, kuna ya moto moto mengine.
Ehe. Ya moto gani?
Twende kwanza nikakupe ya moto.
I say. La ya umbea shoga yangu. Shoga yangu.
Na ngoja kwanza niweke na mkoba chini maana naona ni mzito.
I say umbea, naomba uniambie.
Nakwambia kwanza kazi anayo.
Ehe. Kile kidada?
Kwanza bi mwenyewe kazi anayo. Nasikia kwamba si yule alikuwa ni mwanafunzi.
Ehe. Mhm.
Sasa kazi ya kumbebesha mimba mwanafunzi unajua nini kinatokea?
Ehe.
Unajua adhabu ya kumpa mwanafunzi mimba wewe?
Naijua shoga yangu.
Unajua?
Naijua.
Miaka 30 jela.
Hivi yule bi anafanya kazi gani?
Nasikiliza, sio miaka 30 jela peke yake.
Ehe.
Na milioni 7 juu anatakiwa kulipa faini.
I say, hivi huyo bi anafanya kazi gani?
Afanya kazi gani?
Eh.
Utamuuliza kaka yako leo. Maana ndio marafiki zake wale.
Eh, namsikitikia sana lei. Kutembea na bi.
Ndio marafiki zake.
Bi nilikuwa namuona na kaka dada. Mara wanapita, mara wanaenda, mara nikatafakari nikasema, hapa kuna kitu hapa. Kumbe ni kweli.
Ndio hivyo shoga yangu.
I say.
Kimeshamkuta kitu.
I say bi, nampa pole sana.
Ndio hivyo sasa, nini kitu gani?
I say, I say.
Na ndio marafiki zako na kaka yako eti.
Kumbe ndo maana wanasema lisemwalo lipo kama lipo laja.
Umeona?
Nilijua tu kitatokea kitu kati ya huyo mtoto na bi.
Umeona?
I say.
Kumbe lisemwalo lipo, si ndio?
Shogangu, ehe.
Kumbe lisemwalo lipo.
Sasa shogangu.
Lisemwalo lipo.
Lipo.
Haki ya Mungu, kumbe nimeelewa.
Sasa shogangu, mimi nachelewa maana nilikuwa naenda hivi nikajiandaa niende kwenye vikoba.
Mwenyewe wewe mwenyewe naenda huko, yaani naenda kwenye kikundi.
Wewe unaelekea wapi?
Naenda kwenye kikundi shogangu.
I say, lakini shogangu, yule mtoto mimi nitamtafuta.
Umbea huu utatuua. Lakini unajua inabidi tuache umbea maana na vya kwetu tuage tunasema.
Yule mtoto mimi nitamtafuta.
Ndio nakwambiaje?
Shogangu. Ehe.
Na stori zetu tuage tunasimuliana.
Hebu nisubirie kwanza, nisubirie kwanza. Ndiyo shogangu, kwani wewe hauna?
Tusiwe tuna si stori za kwako, yani wewe unani. Sasa huyu mbona anataka umbea wa watu tu lakini wa kwake haongei? Maana hapa nimemchimba chimba lakini naona haongei. Jamani.
Ayayayayaya, mwanamke ana shepu huyu. Yaani ningempata Jaki muda mrefu ningemwacha Tina. Da! Da! Yaani huyu mpaka ni msaki tena kwa udi na uvumba, na lazima nimpate. Da! Mwanamke huyu basi tu.
Babu.
Mwamba.
Niambie.
Shwari kabisa.
Shwari aisee. Siku yani.
Karibu.
Naona unanuka tu hela huko.
Nipo tu. Hela hela blaza, vipi?
Mwanangu, da. Mwanangu, yani nakwambia ningekuwa na kazi kama hii.
Mbona njaa yenyewe blaza?
Ningeingiza hela mwanangu.
Hii njaa tu.
Njaa wapi wewe mwanangu?
Karibu basi ukae hapa. Mishe vipi?
Shwari aisee.
Maisha yanakupelekaje?
Maisha mwanangu hayaendi. Maisha yamegoma hapa kitaani, ila mwamba.
Mwamba nipe.
Sio hicho ambacho kimenileta huko yani.
Nilikuwa mimi nakuaga na nyota kila siku.
Mwanangu una nyota wewe. Yaani mwanangu katika siku, sikia, katika siku ambazo umeomba.
Tena nyota za mchana.
Leo Mungu kasikia majibu yako mwanangu. Da!
Hebu acha kunizengua basi.
Una nyota balaa. Hapo una bahati wewe.
Wewe umejuaje niliomba?
Una bahati wewe.
Umejuaje nimeomba leo?
Au ulizaliwa kipindi cha mvua wewe.
Ah, jua.
Ila mwanangu nikwambie sasa. Wewe si unamfahamu Jackie?
Jackie.
Acha kufikiria upumbavu mwanangu.
Namfahamu Jackie. Jackie namfahamu.
Jackie si unamfahamu?
Tena namuelewa kinyama.
Sijui yule wanaitaga shoga, sijui shoga na demu wako yule. Ila mwanangu nikuulize swali.
Uliza.
Hivi unampenda Tina au?
Sasa unauliza maswali gani hayo? Tina si mpenzi wangu?
Ndio nafahamu sasa, ndo nakuuliza vipi unamkubali yule binti?
Mimi namkubali. Unafikiri mimi yule ni demu wangu wa ukweli?
Sasa basi ngoja mimi niamke. Kama unamkubali haina haja nikakupa hizi taarifa.
Ah, brother, labda una mapya vipi? Umemkuta wapi?
Itaonekana bahati ilikuwa ya kwangu alafu nakuletea, kumbe wewe una mpenzi mwanangu.
Ah, brother, nieleze basi.
Sasa ipoje?
Ipo vipi?
Si unamfahamu yule Jackie ambaye nimekwambia kwa sasa hivi?
Jackie namfahamu, tena namuelewaga sana.
Yule Jackie unajua nimepita maeneo ya kwao pale. Si unajua mi connections za mjini zote ninazo hapo. Akanivuta chemba. Sasa muda wote tunapiga story tu za kawaida. Nikasikia hivi unamfahamu yule rafiki yako? Mimi nikamwambia yule jamaa mrefu hivi mweupe mweupe ambaye anapitaga hapa na nani, anajifanya msanii msanii humu ndani. Nikamwambia, akaniambia achana na yule, mimi hata simpendi yule jamaa, anakaa mpumbavu sana. Nikasema sasa mbona tukana mashemeji? Sasa mwanangu nikwambie, alichoniambia hata mimi mwenyewe sikuamini.
Niambie. Amekuambieje? Kwamba mimi nimemfanyia nini sasa?
Yule binti anakupenda wewe.
Ananipenda mimi? Unaongea ukweli ama uongo brother?
Sasa mwanangu nishe kukudanganya. Tulia basi nikupe story ilivyokuwa. Sasa alivyoniita mimi kuingia, akaanza kuna mkaka nampenda, sijui anakaa hivi kisura fulani hivi cheusi, ana macho ya kuvutia vutia, ana tundevu sehemu mbili juu na chini. Nikamwambia kwani ndevu zinakaa sehemu mbili juu na chini?
Ah, basi.
Mwanangu nikajua wewe ndio wewe. Afu nampenda sijui ana nawiri fulani hivi usoni. Nikajua ni yale mafuta unajipakaga ya mboga mwanangu.
Alafu wewe umeanza kuniharibia jina huko eti.
Amna, sijamwambia kwamba unajipaka wewe.
Sasa mwanangu iko hivi, mimi nimesha kuelewa sawa.
Naam.
Alafu wewe ukimkuta mwambie nimemuelewa tena kinyama.
Sawa sawa. Mwanangu tena nataka nirudi huko. Huo si utakuwa umbea huo.
Ah brother, wewe jielewe, wewe nenda wewe rudi unifanyie mambo sawa.
Siwezi mwanangu, hapo kwa kweli siwezi. Huo utakuwa sasa ni uchonganishi.
Alafu ngoja nikwambie simu moja. Ngoja sikia basi.
Naam.
Wewe ukienda hivyo ukimwambia hata viatu vya watoto wako utakushonea bure. Umekataa utaenda.
Mwanangu huko siende aise.
Ila ngoja nikwambie jambo. Yaani leo nimemuona. Ah mwanangu yule demu yuko fresh, yani yuko na haga.
Hiyo ndo nyota ndio ni. Si ni kwamba una nyota wewe?
Mimi nakuaga na nyota ila brother wewe ila umekataa kunifanyia mpango.
Mwanangu hiyo sihusiki. Ila mwanangu, kuna fimbo yangu niache ile siku nikuja huko.
Aha, ni ya kwako.
Ni kumbe ulihifadhi.
Ile pale. Yes.
Basi ngoja nikuache.
Sasa ipo hivi.
Wewe jikate mwanangu.
Mimi nitamtafuta mwenyewe. Si unanielewa mimi nina nyota.
Hapo. Nakujuaga sana.
Fresh.
Kwa nyota yako inang'aa. Mwanangu unajua una nyota wewe.
Hii ndio kazi yangu brother.
Kwanza unavong'arisha viatu.
Kwa hivyo nifunge tuondoke na wewe twende kwake.
Hamna, inaendana kabisa na nyota yako.
Lakini tungefuatana wote brother.
Naenda wapi mwanangu? Mwenyewe hata chai hamna, ngoja nikachukua fimbo yangu.
Brother, mimi namuamini sana. Anakuaga na mambo ya ukweli, yani hajawahi nipangua. Kila analoniambia linakuaga la ukweli. Brother, itabidi yani hata viatu nitakuwa namshonea bure, rangi nampakia. Kwanza hata ningemuita nimpakie rangi. Nimejisahau.
Ya shembe.
Poa sana Shems. Habari?
Nakuona.
Salama kabisa. Vipi?
Safi.
Za nyumbani?
Safi za kwako.
Salama kabisa. Unaenda?
Niko tunaelekea huko mara moja, kuna sehemu nafika mara moja. Vipi?
Sawa basi.
Wazima nyumbani?
Nyumbani wazima kabisa.
Jaki mzima?
Hajaki ya jambo kabisa shemeji.
Nimemkumbuka kweli.
Wewe siku hizi umetupotelea, hauji kututembelea pale nyumbani, sijui ubize mwingi.
Hamna tu shem, mimi nipo tu.
Au shem
Lakini nyumbani wazima kabisa?
Wazima au shem anakubania bania?
Hamna. Vipi nyumbani lakini?
Kwani nimesikia tumekufa, si tupo shemeji?
Mimi nilikuwa usikie sasa shem. Nilikuwa namuulizia Jaki mzima kabisa.
Yupo sokoni.
Yuko sokoni, ona sasa shem.